السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من la nabiyya ba'da. Ikhwani fillah, katika darsa yetu ya leo tutaangazia kifo cha An-Najashi, na tulieleza katika darsa iliyopita ilitokezea katika mwaka wa 9 wa Hijra. Lakini kabla Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam hajajiwa na Jibril alayhi salam kumwambia kwamba An-Najashi ameaga dunia na amefariki, kuna baadhi ya matukio muhimu yalitokezea kabla Jibril hajashuka kumweleza. Na matukio haya baadhi yao yalitokezea ndani ya mji wa Madina na nyingine yalitokezea nje ya mji ya Madina. Na ni vizuri tueleze mambo vile yalivyotokezea kabla tukio la kifo cha Najashi. Katika mambo ambayo yaliyojiri kabla Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hajatangaziwa kifo cha An-Najashi ni kwamba walikuja kundi kusilimu, na hao ni wageni, na tulisema mwaka wa 9 wa Hijra hujulikana kama Amul Wufud, mwaka ambao wageni walikuwa wanakuja. Na sasa leo tutaangalia kundi la 6 hujulikana kama Al-Ahmasiyin, na hao hujulikana kama wafd. Wafd ni wageni wanaoheshimika, hujulikana kwa jina Al-Ahmasiyin, na hii ni kundi la 6. Tutakuja tutaangazia kundi moja baada ya nyingine, na hizi wufud utaona itafika mpaka idadi ya wageni watakaokuja watakuwa wamefika kiasi. Tutakuwa na wageni waliotoka Hadhramaut, tutakuwa na wageni waliotoka Najran, na hao ni wageni ambao lazima tuangazie na ilikuwaje walikuwa wakiingia moja baada ya nyingine. Kwa hivyo Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akapata, baada ya kurudi kutoka Makka, kabila nyingine ikaja, kabila ya 6 hujulikana kwa jina Al-Ahmasiyin, na hawa tutakuja tutaona khairi ambao watakaokuja kufanya. Asema waqadima Qais ibn Azra Al-Ahmasi fi 250 rajulan min Al-Ahmas, wakaja Madina kundi ya watu 250, 250 people wamekuja wakiongozwa na Qais ibn Arza Al-Ahmasi. Wakamwambia Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, akauliza man antum, nyinyi kina nani? Wakasema nahnu Ahmasullah. Ahmasullah ndo jina maruf walikuwa wakijulikana nao, Ahmasullah, na hii ndo jina lao katika jahilia. Bas Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawapatia bishara, akamwambia wa antumul yawma lillah, nyinyi ni wa Allah, ingeni katika Uislamu. Kisha Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwamrisha Bilal katika zile mali na khairi iliyokuja awapatie al-Ahmasiyin pamoja na Bajaliyin, na Rasul akasema anza na hawa wageni 250 waliokuja Madina, anza kuwapatia wao khairi na muwakirimu wageni. Na hivi ndio inavyotakikana mtu anapoingia katika Uislamu aone kwamba yuko na mandugu, watu wasimame naye. Ala kulli hal, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwapokea, na katika hadith katika Musnad Imam Ahmad, hadithi ya Tariq ibn Shihab radhiyallahu anhu asema qadima wafdu al-Bajila, yani kabila ya Jarir ibn Abdullah al-Bajali, walikuwa wametoka sehemu za Yaman. Jarir ibn Abdullah al-Bajali tuliangazia kabila lake darsa iliyopitia iliyotangulia. Asema Tariq ibn Shihab, asema walikuja wageni kutoka kabila al-Bajali ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ar-Rasul akaamrisha Bilal na masahaba ambao walikuwa wanaochunga mali ya Waislamu ya zaka, akawaambia uksulil bajaliyin, na nendeni hawa kabila al-Bajali muende muwavishe muwakirimu. Wabda'u bil ahmasiyin, na hawa waliokuja watu 250 anzeni na wao, waanza kuwakirimu. Na Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa yuwaombea, akaombea akasema Allahumma salli alayhim, Allahumma salli alayhim, Allahumma salli alayhim, Allahumma salli alayhim, Allahumma salli alayhim 5 marat. Akaombea tena Allahumma barik fihim mara 5, Allahumma barik fihim, Allahumma barik fihim, Allahumma barik fihim, Allahumma barik fihim. Na tutakuja tutaeleza kuna siri gani ya kukariri ad-dua. Sasa Rasul sallallahu alayhi wasallam Akawa yataka kulikuwa na mushkila mahali ambapo hawa wametoka. Kulikuwa na sanamu alikuwa akiabudiwa katika moja katika majumba, na Waarabu wote walikuwa wakiona huu ndo Mungu wao. Hasa Jarir ibn Abdullah al-Bajali pamoja na Al-Ahmasiyin wametoka kutoka kabila hili. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Jarir ibn Abdullah al-Bajali, ala turihuni min dhil khalasa, ala turihuni min dhil khalasa. Dhil khalasa ni sanamu aliyekuwa akiabudiwa katika watu kutoka Yaman, kabila ya Daus, kabila ya Khatham, kabila ya Jarir ibn Abdullah al-Bajali, wote walikuwa wakiabudu sanamu huyo. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jarir ibn Abdullah al-Bajali, wewe umetoka huko, wewe huwezi kunipumzisha na huyu sanamu ambayo wanaosema ni Mungu, can't you get rid of it? Jarir ibn Abdullah al-Bajali qala bala, bila shaka ya Rasulullah, huyo sanamu mimi nimetoka huko ndo nilikuwa nikimwita Mungu na si Mungu, na niachie mimi, mimi ndo nitamweka sawa. Basi Jarir ibn Abdullah al-Bajali, ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akampatia bendera akamwambia nenda. Wakatoka, wantalaqa fi 50 wa 100 faris min Ahmas, na katika kabila Ahmas pamoja Jarir ibn Abdullah al-Bajali wakatoka idadi ya watu 150 wakiwa juu ya farasi. Wakanu ashab khail, na walikuwa ni watu wakijulikana ni hodari, wao walikuwa ni watu wa farasi, ashab khail. Wengine walikuwa wakitumia ngamia ama punda, lakini kabila lao walikuwa wakijulikana, walikuwa ni watu ambao wanaotegemea farasi sana. Sasa kiongozi ni huyu sahabi Jarir ibn Abdullah al-Bajali. Na Jarir ibn Abdullah al-Bajali alikuwa na mushkila moja, alikuwa na shida anapopanda farasi haiwezi kukaa, alikuwa akianguka. Akaja Jarir Abdullah qala wa kuntu la athbut ala al-khayl, mimi ilikuwa nikipanda farasi tukianza kwenda mwendo wa kasi, tukianza kwenda mbio, mi huwa naanguka. La athbut, siwezi kubakia kisawasawa, nitaanguka. Qala fadhakartu dhalika linnabii sallallahu alayhi wasallam, nikamweleza Mtume wa Mwenyezi Mungu, ya Rasulullah, mimi ndo kiongozi, umenifanya ukanipa bendera na idadi ya watu 150 na farasi zao, na mimi ndo natakana niwatangulie, lakini kila tukienda mimi ndo huwa naanguka wa kwanza. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema Jarir ibn Abdullah al-Bajali, fadaraba yadahu ala sadri, asema akanipiga kwa mkono wake kwa kifua kuniombea, hata raaitu athara yadihi fi sadri, mpaka nikaona athari ya mkono wake katika kifua changu. Yamaanisha nini? Yamaanisha Jarir ibn Abdullah al-Bajali alikuwa ni mweupe sana, na shida ya watu weupe ukiwapiga kidogo wanakuwa wekundu, na hii ndio shida Maalim Duksi wako nao na watoto weupe. Mwalimu wa madrasa akimchapa mtoto mweupe inaonekana, mtoto mweusi haionekani. Sasa sema ile athari ya mkono wake ikafakia kwa kifua, waraaitu athara yadahu fi sadri, ile mkono mtume alivyonipiga alama ya mkono wake ikawa imebakia kwa kifua changu. Waqala, akasema Allahumma thabbithu waj'alhu hadiyan mahdiya, e Mola mpatie thabat na awe yuko imara na awe yeye awe sababu ya watu kuongoka, yeye muongoze na awe sababu ya kuongoza watu wengine. Neema dua, neema ad-dua. Qala, asema Jarir ibn Abdullah al-Bajali, fama waqa'tu an farasin ba'd, toka siku hiyo aliponipiga Mtume sallallahu alayhi wasallam mkono wake kwa kifua changu akaniombea dua akasema Allahumma thabbithu waj'alhu hadiyan mahdiya. Qala Jarir fama waqa'tu an farasin ba'd, sijawahi kuanguka kutoka farasi toka siku hiyo. Baraka za dua za nani? Za Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sijui kama mmenotice katika sira Ar-Rasul saa zingine akimwombea mtu anampiga kwa kifua, sio? Barakallahu fik. Na wewe ukipigwa kifua na mamako usikatae. Kuna baadhi ya watu wazima wakikuombea wanakupiga hapa, ama wengine wanakupiga mgongo, sio? Ni baadhi ya wazee wetu hufanya hivyo pia. Sasa sijui kama ni bid'a ama ni kingine. Tayib, Jariri Abdullah al-Bajali akatoka Pamoja na Mtume sallallahu pamoja na watu 150. Qala fantalaqa Jarir radhiyallahu anhu wa ma'ahu ashabuhu hatta ata dhil khalasa faharaqaha bin nari wa kasaraha. Qala, asema Jarir bin Abdullah al-Bajali, wakaenda yeye pamoja na wafuasi wakiwa akiongozwa akiwa ni wafuatwa na watu 150 juu ya farasi, wakiwa wameandamana wakafika katika huyu sanamu. Sasa wakianza kuvunjavunja, wale wote waangalia, waongojea kwamba huyo hawa watakuja kulaniwa ama kuna kitu itawapata. Baada ya kuvunja, ili baadaye wasiunganishe unganishe zile sanamu, wakafanya nini? Wakachoma pia. Sasa ikiwa hakuna athari tena, hakuna athari tena. Katika hali kama hiyo, na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akapata bishara kupitia mmoja ambao hujulikana kama Aba Arta Husain ibn Rabi'a, habari njema kwamba huyu anayemwita Mungu ametolewa katika ardhi, hafai, haabudiwi tena. Ikawaje? Jarir Abdullah al-Bajali akamtuma huyu Aba Arta Husain ibn Rabi'a, qala thumma ba'atha ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam rajulan min Ahmas yukanna Aba Arta Husain ibn Rabi'a liyubashirahu bihadmiha, ambashirie Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba amevunjwa na kuondoshwa. Alipokuja huyu Aba Arta akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, walladhi ba'athaka bilhaq ma ji'tu hatta taraktuha kaannaha jamalun ajrab. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akabashiriwa, akamwambia Rasul Allah, tumemmaliza na wale watu hawana Mungu kupitia yule. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam fabaraka an-nabi sallallahu alayhi wasallam ala khayli Ahmas wa rijala khamsa marrat. Ar-Rasul akaombea baraka, akaombea mara tano, Allahumma barik, Allahumma barik, Allahumma barik, Allahumma barik, Allahumma barik. Mara ngapi? Mara tano, witri tatu tano. Tutakuja tueleze kuna sija. Na Jarir aliporudi, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam pia akamwombea khas Jarir ibn Abdullah al-Bajali, kwa sababu yeye ametoka kutoka hiyo community, yeye mwenyewe akachukua jukumu ya kuvunja hiyo sanamu. Sasa katika hadithi hii kuna faida kadhaa. Jambo la kwanza ni lazima jambo lolote ambalo linafitinisha watu katika imani yao iondoshwe. Jambo lolote ambalo lafitinisha watu katika imani yao watakana ifanye nini? Iondoshwe. Sawa? Mathalan, katika mji wa Madina zamani kulikuwa na jiwe, kulikuwa na jiwe. Sasa baadhi ya watu waliambiana jiwe hii alama ni mguu wa Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam. Sasa walikuwa wakija wanawake ambao walikuwa hawapati watoto, wakiambia we, hili jiwe ambalo Mtume SAW alaihi wasallam amekanyagia kwa miguu yake, ukikalia utapata mimba, utapata mtoto. Sasa wanawake walikuwa wakija, yusafiri, akija akienda haji, akienda Madina, yenda kutafuta ile jiwe, afanye nini? Pwa, akalia, akitarajia kwamba atapata nini? Atapata ujauzito na apate mtoto. Sasa usawa ni upi katika hali kama hii? Ni kufanyaje? Ni kutolewa, kwa sababu yaletea watu fitna na kuonesha watu kwamba kuna mwingine kando na Allah yuweza kuwapatia watoto. Sijui kama tuelewa. Kwa hivyo jambo lolote ambalo linafitinisha watu katika imani yao yatakana ifanye nini? Iondoshwe. Faida nyingine tutapata katika hadithi hii ni kwamba watu, ukitaka kudeal na watu ambao si kabila moja ama si rangi moja ama si nchi moja na wewe, ili wale watu wapate kukusikia, chagua mmoja wao awe kiongozi. Sijui kama tuelewana. Chagua mmoja wao afanye nini, kuliko kuleta mtu wa nje kuwaongoza. Hii ni katika hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu watu wakimwona Albajaliyin na watu kutoka ardhi al-Yemen wakimwona ni kijana wao ambaye aliyekuja kuvunja, inakuwa ni rahisi kukubalika, tofauti na akija mtu wa nje wanakuwa ni wenye kuingia katika defense, na watu wako tayari kusikiza mtu mmoja wao. Faida nyingine katika hadithi tupata ni kwamba waweza kutumia dua kumvuta mtu, waweza kutumia dua kumvuta mtu.
Huoni kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam Alahmasiyin walipokuja aliwaombea, Allahumma barik, e Mola wabariki, e Mungu. Hasa wanajiona kwamba sisi tumepata dua ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika mambo ambayo yaweza kulainisha moyo wa mtu, kulainisha moyo wa mtu ni kumwombea. Mathalan, umemwona mtu yavuta sigara, na kuombea Mwenyezi Mungu akuondoshee shida hii, na namwomba Allah akupe afya katika mwili hii ya kudhuru, kuliko kuambia wacha kufanya hii sigara. Unajua sigara ni haramu na ni israfu hii pesa, na utaulizwa na Allah. You're all doing da'wa, lakini uslubu ni tofauti. Hasa ulama wanasema katika njia ya kumvuta mtu ni kumwombea dua, wa fihi alistimalatu bidua, kumvuta mtu kwa dua. Saa zingine baadhi ya wazazi kuna kitu wataka kutoka watoto wao. Inaweza kuwa mathalan mandugu wawili, watoto wake wawili wamekosana, lase mkubwa na mdogo, na makosa ni ya mkubwa na yule mdogo ana haki, lakini we mzazi wataka watoto wako wafanyeni wapatane. Wamwita mdogo, wambia nakuombea dua, chukua dua zangu, msamehe ndugu yako. Hiyo itamfanya mtoto afanye nini? Awe tayari kufanya nini? Kusamehe, kusamehe. Ndipo ulama wakasema katika uslubu mzuri ni kutumia dua kumvuta mtu. Hadaka Allah, rahimallahu walidaik, Mwenyezi Mungu awahurumie wazazi wako, bayadha Allahu wajhak. Na subhanallah, ukienda katika nchi za Kiarabu mathalan Madina, utaona mtu ambaye hakujui ya kuombea dua, rahmatu, yukwambia rahimallahu walidaik, Mwenyezi Mungu awahurumie wazazi wako, kisha yukwambia anachotaka, yukwambia anachotaka. Na hii ni katika uslubu mzuri ambaye Rasul alikuwa akitumia, na bado watu waumini wako wanaotumia. Na nishaona baadhi ya wazazi wakiambia wangu duini, nitakuombea dua, achana na hii. Na utaona mtoto japokuwa alikuwa yuwapenda, yukufanya nini? Acha. Wangapi katika wasichana au afwan, wangapi katika vijana wamependa wasichana, na msichana ni mzuri, lakini labda familia yake si watu wazuri, na kijana yotaka kumuoa yule msichana, na mzazi yamwambia achana na hiyo familia, ah, msichana mzuri hivi na hivi, ambia nitakuwa nakuombea, chukua dua zangu, achana na huyo msichana. Wafanya nini? Utaona mtoto ambia basi mama, hakuna kuzungumza tena. Sasa hii ni uslubu mzuri ukiwa ni mzazi kuombea watoto dua, ikiwa wewe ni dai walingania watu katika njia ya haki, kutumia nini? Dua kulainisha nyoyo za watu. Katika faida tupata katika hadithi hii, qabulu khabari alwahid. Kuna baadhi ya watu watakuja kukuletea information na ni mtu mmoja tu, ikiwa ni mwaminifu information yake yakubalika, akija kukuletea mtu maalumat. Na hii ndo hali ya Aba Arta, ametoka kutoka Yaman akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, amwambia Rasulullah, kazi imeisha. Na Rasul alikubali, hakusema leta shahidi. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mtu ambaye mwaminifu. Na hii ndo faida ya kuwa ni mtu mwaminifu na kauli. Ukisema neno watu wanakubali moja kwa moja bila kutaka kuleta shahidi. Sijui kama tuelewana. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo inaonesha habari ya mtu mmoja inakubalika, ila saa zingine kuna baadhi ya mambo kama ni kesi, kama watu mmekosana mwenda kwa kadhi. Sasa saa zingine hizo zitabidi iletwe nini? Mashahidi, hata kama wewe ni mkweli, hata yeye kama ni mkweli. Katika faida ni kwamba baraka ya mkono Mtume SAW sallam na dua zake, alipompiga kwa kifua Mwenyezi Mungu alimtilia baraka. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala alikubali dua. Kadhalika nukta ya mwisho ni namna Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikariri dua, na ilikuwa ni kawaida yake Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akiomba dua yuikariri na kuirudia mara tatu ama mara tano.
Asema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha daa daa thalathan, alikuwa akiomba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikariri hiyo dua akiomba mara ngapi? Mara tatu. Saa zingine hufika mpaka mara tano. Kuna siri gani ya kurudia dua? Ni kuonesha unyenyekevu wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kiasi cha kuwa ikiwa utaka janna wakariri mara tatu, Allahumma inni as'aluka aljanna, Allahumma inni as'aluka aljanna, Allahumma inni as'aluka aljanna. Ukikariri mara tatu, hadithi imekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza kwamba ukimwomba Allah kupatie janna mara tatu, janna pia ya kuombea wewe. Kivipi? Janna ya kuombea kumuuliza Allah, ya Allah, huyu mfanye awe katika watu wangu. Narudia tena, ukikariri mara tatu kama ilivyokuja hadithi Jamii Tirmidhi, ukikariri dua mara tatu ukamwomba Allah akupe janna mara tatu, ewe Mola nipe pepo yako, ewe Mola nijalie niwe katika watu wa peponi, ewe Mola nijalie niwe katika watu wa peponi. Pepo ya Mwenyezi Mungu, paradise, janna, inasema ewe Allah, huyu aliyeomba mara tatu mfanye awe katika watu wangu. Wabilaks, ukimwomba Allah akulinde na hellfire, akulinde kutokana na adhabu na moto wa Jahannam mara tatu, Allahumma inni a'udhu bika minan nar, Allahumma inni a'udhu bika minan nar, Allahumma inni a'udhu bika minan nar. Umekariri mara tatu, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema moto wa Jahannam ya kuombea yasemaje? Ya Allah, huyu usimfanye awe katika watu wangu. Si neema hiyo? Tumomba Allah tujalie tupate janna. Allahumma inna nas'aluka aljanna, Allahumma inna nas'aluka aljanna, Allahumma inna nas'aluka aljanna, Allahumma inna na'udhu bika minan nar, Allahumma inna na'udhu bika minan nar, Allahumma inna na'udhu bika minan nar. Katika khairi iliyopatikana ni kwamba Jarir ibn Abdullah al-Bajali baada ya kuvunja hiyo sanamu ya Dhul Khalasa, lile kabila ambao lilikuwa kiabudu masanamu wakaona kwamba ile sanamu walikuwa wakiona kwamba ni Mungu na wakiabudu imeshindwa kujitetea na imeshindwa kujifaa kando na kuwafaa wao. Sasa ikiwa Mungu wao haezi kujifaa wao, haezi kujifaa mwenyewe, atakuja kuwafaa wao? Basi hiyo ikawa ndo wake up call. Sasa kabila ya Khatham ambao walikuwa Yemen wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Jarir ibn Abdullah al-Bajali kuvunja sanamu, wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwemo Anas ibn Mudrik na Husain ibn Mushammit, waqalu, wakasema amanna billah wa rasulih wama jaa min indillah wabayauhu bai'at alislam, wakasema tumemwamini Mwenyezi Mungu na tumemwamini mtume wake na ujumbe aliyekuja naye mtume wake ambaye ni Al-Quran, tumeamini. Wakajiunga katika dini ya Kiislamu. Kando na hayo, wakamwambia Rasulullah, maadamu tumekuwa Waislamu na sisi tumetoka nchi mbali ya Yaman, tupatie mwongozo, tuandikie baadhi ya mambo ambaye lazima tuyafuate, tuyajue. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa wakasema, uktub lana kitaban nattabi'u ma fihi, tuandikie baadhi ya elimu ama baadhi ya mwongozo tuweze kufuata. Fakataba lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kitaban, Ar-Rasul akaamrishwa waandikiwe baadhi ya mambo muhimu ili waende kule wa practice, ili waende kule wa practice. Na dini si kusikia peke yake, ni kufuata pia. Katika hali kama hiyo, Madina sanamu wamevunjwa, Waislamu wamejiunga katika dini, Alahmasiyin idadi ya watu 250 wameingia katika dini mara moja. Khatham ambao waliokuwa wakiabudu Dhul Khalasa wamekuja. Katika hali hii ya furaha, ikaja habari ya huzuni ya kwamba An-Najashi ameaga dunia. Na Najashi huyu jina lake ni Ashama na ni Mwethiopia, yuko Habasha, ardh al-Habash. Ashama ni jina lake mwenyewe.
Sasa ukisikia An-Najashi ni title, ni title. Kama vile Firaun. Firauni si jina lake. Kiongozi anayekuwa Egypt alikuwa akijulikana kama Pharaoh, Firaun. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anayekuwa kiongozi katika Egypt au Masr alikuwa akijulikana kama Firaun. Sawa? Ni kama vile kiongozi anayekuwa katika Furs akiitwa Kisra. Kiongozi alikuwa katika sehemu za Persia, title ni Kisra. Kadhalika kiongozi anayekuwa katika nchi ya Roma akiitwa Kaisar. Sasa title ya juu ni Kaisar. Ni kama kiongozi wa nchi yetu ataitwa nani? President. So ni vizuri tufahamu An-Najashi is not the name, it's the title, kama vile president kwa Kenya. Sasa huwa An-Najashi jina lake ni Ashama. Asema fi Rajab, katika mwezi wa Rajab, min sanati tasia, katika mwezi wa 9 lilhijra, baada alhijra, tuwfiya Ashama An-Najashi malik alhabasha. Wakapata habari kwamba amekufa An-Najashi malik alhabasha. Fanaahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila ashabihi, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawatangazia masahaba zake juu ya kifo cha An-Najashi. Wa kharaja bihim, akatoka akaswali pamoja na wao. Fasalla alaihim salata al-ghaib, wakamswalia salatu al-ghaib. Salatu al-ghaib ni swala ya janaza, lakini ghaib ni yule ambaye hayuko present, ambaye hayuko na nyinyi, aliyeghibu. Sasa huitwa salatul ghaib kwa sababu maiti hayuko. So ukisikia salatul ghaib ni swala anayoswalia maiti na maiti mwenyewe hayuko na nyinyi. Na ukisikia salatul janaza ni swala anayoswalia maiti na jeneza iko pale. Tumejua sote tunaswalia maiti, lakini salatul ghaib ameghibu, hayuko, is not present maiti. Wa salatul janaza ni janaza, ile geneza liko pale. Sasa nataka niwarudishe nyuma kabla hatujaeleza namna Rasul alivyomswalia. An-Najashi alikuwa kiongozi katika ardhi al-Habasha, na Rasul sallallahu alayhi wasallam alipata habari juu ya huyo An-Najashi, japokuwa hakuwa katika dini ya Kiislamu, alikuwa ni Nasrani, alikuwa ni Mkristo, lakini alikuwa akijulikana kwamba yeye ni mtu mwadilifu na ni mtu ambaye hapendi dhulma na ni mtu ambaye yupenda haki. Waislamu walipoteswa miaka mingi katika ardhi, katika mji wa Makka na hawana uwezo, wakawa wanapigwa, wengine wakiuawa, wengine wakichomwa, wengine wakidungwa visu, wengine wakichapwa, wengine wakiwekwa juu katika sehemu ambapo kuna jabali wakichomwa kwa jua. Haya mateso, wengine wakifungwa na wazazi wao, yani mzazi amfunga mtoto chain asitoke nyumbani kwa sababu amekuwa Muislamu, na juu yake wengine wakinyimwa chakula. Haya yote yalipojiri na mateso yalipozidi, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawahusia masahaba kwa wale ambao wanaoweza kusafiri, wameshindwa na dhiki ya mji mtukufu wa Makka, basi wafunge safari waende katika nchi ya Habasha. Kwa sababu gani? Kule kuna kiongozi ambaye haridhii watu wadhulumiwe. Hasa Waislamu wakafunga safari, waliokuwa Makka baadhi yao wakaenda katika nchi ya Habasha, na katika watu wa kwanza walioenda ni Jaafar ibn Abi Talib. Kadhalika katika watu wa kwanza walioenda ni Khalifati Rasul, ni Amir al-Mu'minin Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa ardhah. Katika hali kama hii, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuwaongoza watu waende kule ili wapate kupumzika na mateso katika mji mtukufu wa Makka. Na Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu alienda pamoja na mke wake ambaye hujulikana kama Ruqayya. Wakaenda pamoja na mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, his own daughter, Alienda chini ya mfalme Mkristo ambaye alikuwa ni mwadilifu. Hiyo ndo mara ya kwanza tunamsikia An-Najashi katika sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baadaye watu wa Quraish wakatuma viongozi wao waende wampelekee zawadi kama kumhonga. Wakampelekea zawadi na Najashi akafurahi alipopokea zawadi, na alikuwa akipenda zawadi ya ngozi, na nchi ya Kiarabu walikuwa wakijua biashara ya ngozi. Kwa nini? Kwa sababu wakichinja ngamia walikuwa wakianika ile ngozi kwa jua, na kwa sababu jua ni kali, walikuwa na skills wakitoa zile manyoya na ngozi inakuwa ni nzuri na nina ili na jua inaikausha vizuri bila harufu mbaya. Ikawa huyu mfalme wa Najashi yuwapenda zawadi kama hii, na katika watu ambao waliotumwa waende warudishe Waislamu ni Amr ibn al-As radhiyallahu anhu wa ardhah. Na Amr ibn al-As radhiyallahu anhu wa ardhah, kabla kusilimu akawa yeye ndo kama ambasada, akatumwa na Quraish awarudishe na apeleke zawadi hizi kama hongo. Alipofika pale akapokewa vizuri na akawa ni mwenye kufanya nini? Kupewa zile zawadi, akafurahia. An-Najashi walipoona kwamba An-Najashi amefurahi, Amr ibn al-As wakaweka ombi lao, wakasema, An-Najashi, kuna watu wetu ambao wamekuja kwenu na hawa watu wetu wametukimbia sisi, si watu wazuri. Tuombe utupe ruhusa tuwachukue hawa watu wetu. Amr akasema sina shida, lakini watu ambao wamekuja wakaja kukaa katika nchi yangu siwezi kuwatoa hivi, wacha niwape fursa niwasikize. Si Rasul alimsifu kwamba ni mwadilifu, sio? Akaitwa, wakaitwa, walipoitwa wakaanza kusikiza, wakasema sisi tumekuja kwako kwa sababu tunajua hatudhulumiwi, kuna usawa hapa na nini. Hawa watu wametutesa, wametupiga vita, dhambi yetu hatujawaibia, hatujawapiga. Dhambi yetu tumemfuata mtu ambaye ametuamrisha tufanye mazuri. Ametuamrisha, huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ametuamrisha tumwabudu Mwenyezi Mungu, tuache ushirikina, tusinywe pombe, tusiue watoto wa kike, tusizini. Haya ndio aliyokuja naye, tufanye wema majirani, tusiwaudhi maskini. Hatujawakosea kwa njia yoyote. Wao wakatutesa, ndo tukakimbia tukakuja chini ya uongozi wako kwa wasia aliyotupatia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nendeni kwa huyu mfalme hamtadhulumiwa. So kwa sira tukimtaja Najashi huyu alipokufa, hapa ndo mara ya kwanza tumsikia tena. Alipoona hivyo Amr ibn As kwamba Najashi akasema kwamba huyu aliyekuja kwangu sitamsikiza, nyinyi bakieni. Amr ibn As akafikiria, na yeye si Muislamu kabla hajasilimu, akasema hawa wanamtukana Mungu wenu na wanamtukana Mary Maryam na wanamtukana Isa. An-Najashi akiwa ni Mkristo akakasirika, akasema wanasema nini? Sasa wakaambiana Jaafar, wakashauriana, tumwambie vile tunavyosema kwamba hatumuoni Mungu na wao wanamuona Mungu, ama tufanyeje? Katika hali baadhi ya masahaba wakasema nyamaza, usimwambie. Wengine wakasema tumwambie. Jaafar akasema dini ni ya haki, tutaeleza vile vile ilivyokuja kutoka Mwenyezi Mungu. Akaanza kumsomea suratu Maryam, kisa cha Maryam alayha salam, namna alivyobeba mimba ya Nabillahi Isa, namna Mwenyezi Mungu alivyomjalia kazaa kwa miujiza bila baba. Sisi tuamini kwamba ni amezaliwa kwa miujiza na Allah amemtukuza, na pia Maryam Mwenyezi Mungu amemtukuza. Akisoma suratu Maryam, Najashi yatokwa na machozi, akasema wallahi, ni kama hizi taa mbili, maneno anayosoma huyu na maneno niliyokuwa naye mimi, yote imetoka kutoka source moja, imetoka kutoka sehemu moja. Akaambia, na wewe uliokuja na zawadi zako kunihonga, chukua zawadi zako rudi, na nyinyi bakieni. Sasa huyu ndo An-Najashi.
Lakini akifanya haya yote hakuwa Mwislamu, hakuwa Mwislamu. Wakati gani atakuja kusilimu? Naomba nikusumbue, nipatie vitabu. Wakati gani An-Najashi atakuja kusilimu? An-Najashi atakuja kusilimu baada ya miaka 20 takriban, au baada ya miaka 10, kwa sababu haya yalitokezea katika miaka 10 ya kwanza ya da'wa. After 15 years ndo Najashi kuja kwa Muislamu. Kivipi? Nitawaeleza. An-Najashi, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, baada ya sulhu al-Hudaybiyah na vita ikasimamishwa baina Quraish na Waislamu, na Waislamu wakanyimwa, wakakatazwa kuingia Makka, wakarudi Madina, wakaandikishana mkataba, tusimamishe vita, tuelewane. Na mkataba ikaandikwa, ikampatia fursa Rasul sallallahu alaihi wasallam kufanya da'wa kwingine. Kwa nini mimi niangalie watu wa Makka peke yake? Wacha nianze kufanya nje. Akaanza kuandika ujumbe kwa viongozi waliokuwa duniani. Akamwandikia mfalme wa Kisra, Kaisra, wote akawaandikia wote, kila mmoja akamwandikia ujumbe. Lakini ilipokuja Najashi alimpatia ujumbe mbili, barua mbili, moja ya da'wa na moja ya mambo mengine. Katika watu, Amr ibn Umayya Dhamri akatumwa kupeleka ujumbe kwa Najashi, na ilikuwa barua ya kwanza mtume aliandika, alimwandikia Najashi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa amempatia Dhamri kitabain, ujumbe mbili, barua mbili. Moja yuambia kuhusiana na wenyeji Waislamu wanaoishi pale, atoa mwongozo na Rasul asema, mimi nataka Waislamu waliokuwa pale unifanyie ihsani juu yao. Ihsani gani? An yab'atha ilaiha biman indahu min almuslimin, wale ambao waliosilimu, waliokimbia Makka, waliokuja pale, pia waliosilimu pale, Muislamu yoyote watume kwangu. Sasa hakuna vita, kuna amani, tumeelewana na Quraish, tuko kwa neema. Kwa hivyo watume, hakuna haja ya kuogopa. Na katika wale ambao waliokuwa pale ni Ummi Habiba Ramlata binti Abi Sufyan ibn Harb. Ar-Rasul akaomba huyo Ummu Habiba, mume wake akawa amekufa. Baadhi ya riwaya inasemekana alikufa yeye huyu aliamua kuingia katika Ukristo, lakini sahih si hivyo, alikufa katika Uislamu. Baadhi ya riwaya zinakuja kwamba alikuwa mlevi, alipoenda Habasha akajifundisha tabia mbaya ya kunywa pombe, na katika hali ya kunywa pombe na mtu akilewa tarajia lolote kutoka kwake, akaacha Uislamu, akafa katika njia isiyokuwa ya Kiislamu. Hizi ndo baadhi ya riwaya, lakini tuliporudia katika vitabu tukaona kwamba si riwaya ilikuwa sawa. Almuhim, Ummi Habiba mume wake akafa, akawa yuko pale peke yake. Babake ndo kiongozi wa Quraish anayepiga vita Waislamu, Abu Sufyan. Atarudi wapi? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaandika ujumbe, akaambia, na huyu Ummi Habiba, wewe ndio kiongozi, nataka uniozeshe awe mke wangu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipoitwa Ummi Habiba akakubali, akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliyesimamia ndoa hiyo ni An-Najashi. Kisha An-Najashi akamwambia Ummi Habiba, usiulize mahari, wewe sema utaka nini, mimi nitalipa. Akamlipia Mtume sallallahu alaihi wasallam mahari. Ummi Habiba akasema wa amaraha 4000 min indi, 4000 gold pieces, gold pieces 4000, mahari nyingi sana. Kwa hivyo mwanamke akiitisha mahari nyingi, waambie hii haramu. Si haramu, kila mtu atapewa kulingana na hali yake, japokuwa mahari iliyokuwa ndogo ndo ina baraka zaidi, sio? Kwa hivyo Ummi Habiba akapewa mahari na akamwambia hii ni kutoka kwangu, usimuulize Rasul mahari. Kwa hivyo akiangalia Ummi Habiba ni aliyotaka na zaidi, kile alichotaka na zaidi, neema. Kisha hii ni ujumbe wa kwanza.
Waislamu wakarudishwa, wakarudi Madina, na Waislamu waliosilimu pale pia Habasha wakaenda Madina, na Waislamu wapita njia ambao waliamua kubakia pale kama al-Ash'ariyin pia wakaenda Madina, na Umm Habiba akaozeshwa wakaenda Madina. Ujumbe wa pili, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika Al-Hakim fi al-Mustadrak wal-Bayhaqi fi Dalail an-Nubuwa, akamwandikia ujumbe wa pili, amwambia Bismillahir Rahmanir Rahim, hadha kitab min Muhammadin Rasulillah sallallahu alayhi wasallam ila an-Najashi al-Asham azim al-Habasha. Akasema bismillahir rahmanir rahim, mwajua manake ujumbe huu imetoka kutoka Muhammad mtume wa Allah ila inamwelekea an-Najashi ambaye jina lake ni al-Asham azim al-Habasha, anayetukuzwa katika ardhi ya Habasha. Salamun ala man ittaba al-huda, amani iwe juu ya wale ambao wanaofuata uongofu. Wa amana billahi wa rasulihi, wakamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa shahida an la ilaha illa Allah wahdah la sharika lah lam yattakhidh sahibatan wala walada, wakashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Mwenyezi Mungu hana mshirika wala hana mke wala hana mtoto. Direct to the point. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kwamba akashuhudia kwamba Muhammad si mtoto wa Mungu, ni mja wa Allah na ni mtume wake. Ad'uka bidiayati llah, na kulingania kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Fa inni ana rasulullah, mimi ni mtume wa Allah. Aslim taslam, ingia katika Uislamu na wewe utasalimika na maafa katika dunia na akhira. Akamwandikia aya, akaamrisha aya iandikwe ambayo Mwenyezi Mungu awalingania kila anayekuwa Mkristo ama anayekuwa Myahudi, kwa sababu walipewa vitabu vitukufu, walipewa Injili na walipewa At-Taurat. Qul ya ahla alkitab ta'alu ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. Akasema qul ya ahla alkitab, waambie ewe watu wa vitabu, ta'alu kam ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, katika neno lililokuwa sawa ambalo litatufanya sisi tuwe wamoja baina sisi yetu. Neno gani? Alla na'budu illa Allah, tusimwabudu mwingine isipokuwa Allah, wala nushrika bihi shay'a, na tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na mtu yote. Mwenyezi Mungu hana msaidizi, hakuna kama yeye na hana mwingine mfano wake. He is the only one, na hakuna mwingine ambaye amsaidia katika kazi yake. Wala yattakhidh ba'dhuna ba'dhan arbaba min dunillah, na tusijifanye kwamba baadhi yetu kuna baadhi ambao wamefika level ya Mungu, awe ni malaika, awe ni jini, awe ni mti, awe ni mawe, awe ni mtume. Hatufai kuwafanya wengine wamekuwa ni kama miungu. Wala yattakhidha ba'dhuna ba'dhan arbaba min dunillah. Njooni, hili ndo neno la sawa, hili ndo neno mtakalolipata katika vitabu vyenu. Tumwabudu Allah na tusimshirikishe Mwenyezi Mungu, na tuache kufanya wengine kama wamekuwa ni Mungu pia. Kisha Mwenyezi Mungu aeleza akanukuu aya, fa in tawallaw, na mukikataa mukabakia nyuma, faqulu, waambie nyinyi Waislamu hawa, faqulu shahadu bi anna muslimun, kweli mashahidi sisi tumejisalimisha kwa Allah, vile Allah yuvyotaka ndo twafanya. Aliponukuu aya hiyo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaanza kusema, fa in abaita, ukikataa kumwabudu Allah na ukaendelea kumshirikisha Mwenyezi Mungu, fa in abaita, ukikataa, fa alaika ithmun, uko na madhambi juu yako, wa ithmu nasara wan nasara min qaumik, na Wakristo waliokufuata pia madhambi yao yako juu ya mabega yako. Alipoletewa Najashi barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaisoma. Falamma wasala kitabu rasul ila Najashi wa quriya alayhi, akasomewa. Akhadhahu, akaichukua. Fawadaahu ala ainaihi, akaweka juu ya mbele ya macho yake, akawa yaikumbatia kupitia Mikono yake na huku akiweka katika macho yake na uso wake kuitukuza. Wanazal an sariri, akakaa akashuka chini kutoka kiti chake cha ufalme akakaa chini. Wanazal an sariri fajalasa ala al-ardi tawadhuan, akakaa juu ya ardhi akishikilia barua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo katika hali kama hiyo, thumma aslam, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasul. Allahu akbar, takbir, neema wallahi. Thumma qal, akasema Najashi, laula ma ana fihi min almulk, kama ingekuwa si uongozi na ufalme na kusimamia majukumu ya wananchi na raia, wama tahammaltu min amri nnas, na majukumu niliyobebeshwa, la ataitahu hatta ahmiluna alayhi, ningekuja Madina kazi yangu ingekuwa ni kubeba viatu vya Mtume Muhammad peke yake. Mfalme mzima huyu ndo An-Najashi. Basi akajibu barua ya Mtume saa sallam kwamba mimi nimekubali na mimi ni mmoja wako, na mimi naamini kwamba ni mtume wa Allah, na naamini kwamba anastahili kuabudiwa ni Allah. Na Najashi akamtumia Rasul zawadi khuffaini aswadain, akamtumia khuffain. Khuffain ni zile viatu vya ngozi, sijui kama mshaziona ndugu zetu hasatan wa tablighi na wanaotoka Pakistan hupenda kuvaa. Mwajua khuffain? Nani yajua? Naona kama ni watu wachache wanajua. Nani ambaye yajua? Ni watu wachache. Kesho niwaletee, sio? Sasa nitafute mtu wa tablighi hapa. Nani mtu wa kutoka siku 40? Naweza kupata khuffain? Ah, si saa hizi, kesho. Ataleta. Sawa, utaniambia ni pesa ngapi? Hatufai biashara ndani ya msikiti. Kisha atakayejibu swali ya kesho nitampatia hiyo khuffain kama zawadi. Sasa akapewa hiyo ya ngozi, na uzuri wake ukivaa hiyo watembea, wapanguza juu tu. Khuffain aswadain mbili akamtengezea Mtume saa sallam, very simple nice quality. Wanalaini, na sandals mbili, sandals mbili. Wa thalatha anazati, na akampatia bakora special tatu. Rasul alipoletewa bakora hizo tatu, moja akamuita Ali akamwambia wewe chukua hii moja, akamuita Umar ibn Khattab akamwambia wewe chukua hii moja. Moja Rasul akawa yachukua akisimama juu ya mimbar naye kama vile ninavyofanya saa zingine. Alikuwa akienda salatul Eid, Eid al-Adha ama Eid al-Fitr, alikuwa akitumia hiyo bakora alipewa na Najashi. Bilal ndo alikuwa akiweka mwaka mzima, ikifika siku ya Eid akienda uwanjani Rasul na hiyo bakora. Sasa hii bakora baadhi ya watu hawajajua nimeitoa wapi. Kuna mmoja aliuliza, Sheikh, hii ni bid'a gani? Kaambia taratibu bwana, usirukie kwa bid'a, taratibu, hii ni imefanyika. Kwa hivyo Ar-Rasul akawa ichukua bakora ya tatu, leta nioneshe yangu. Sasa hii lakini ilikuwa ni fupi, ilikuwa ni nini? Ni fupi, haikuwa refu mpaka hapa, ilikuwa ni fupi, na Rasul sallam alikuwa akitumia kama katika Eid. Mmoja aliyekuja katika watu waliokuja msikitini, do you know we have open day, sio? Mmoja auliza fimbo hii kama Nabii Musa, kaambia kwa bahati nzuri haibadiliki kwa nyoka. Sasa rudisha. Pole nakusumbua. Kwa hivyo bakora hizi tatu ilikuwa ni fupi, moja akapewa Umar radhiallahu anhu, moja akapewa Ali na moja akabakia Bilal. Thumma qala fakana Bilal yamshi bitilka al'anaza allati amsakaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam linafsi baina yadayhi fi al-eidain yawm al-fitr wa yawm al-adha hatta ya'ti al-musalli fayarkuzuha baina yadayhi fayusalli ilayha. Na saa zingine Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiweka mbele yake akitumia kama sitra, akitumia kama sutra, akichomelea kwa ardhi. Kisha zawadi ya nne aliyepewa, akapewa pete ya dhahabu iliyokuwa na jiwe ambayo ni ya thamani. Sasa unajua pete ikiwa ni ya dhahabu tayari ina thamani, alafu saa zingine watu wanaweka mawe ya thamani.
Sio? Hasa kulikuwa na mawe special kutoka Ethiopia wakiweka juu. Kwa hivyo na hizi mawe hutofautiana katika baadhi ya nchi. Ukienda South Africa kuna diamond, ukienda China kuna jade. Mshasikia jade? Jade sio? Mshasikia? Mkienda nchi zingine kuna rubies. Sasa kulikuwa na mawe special fisi Habashi, kuna mawe fulani hupatikana Habashi ya thamani, ilikuwa iko juu yake. Sasa Aisha radhiallahu anha asema ilipoletwa hiyo pete ya dhahabu, twajua Mtume havai dhahabu na mwanamke na mwanamume hafai kuvaa. Kisha tukamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kuna mwanamke ninayempenda zaidi katika familia yangu nitampa yeye. Aisha akasema nikawa najiandaa, ikifika Ar-Rasul asema niitieni mjukuu wangu Umama binti Abil As. Umama ni msichana aliyezaliwa na msichana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mamake alikuwa ni Zainab binti Rasulillah. Sasa alikufa kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye alikuwa hana mama. Mamake aliaga na mamake alikuwa ni mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul akasema kila mwanamke akijiandaa, na Aisha akisema nimeangukia. Baadaye akaambiwa du'a Umamata binti Abil As, akaitwa Umamata binti Abil As ibnata Zainab binti Rasulillah. Ar-Rasul akasema tahalli bihadhihi ya bunayya, chukua hii ujipambe naye mwanangu, chukua hii tahalli ujipambe naye ya bunayya, binti yangu mwanangu, jipambe na hii. Na hii ilikuwa ndo huyu ndo Umama. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam, kuna ahadithi nyingi zimekuja kuhusiana na huyu binti Umama. Siku moja Rasul alikuwa amembeba katika hali ya kubeba, na unajua wakati hakuna diapers wala pampers, sio? Wala wakati wetu ilikuwa si pampers, zama zetu na napkins, nappies. Sasa asikumbuka sahabi mmoja sana mwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yambeba na Umama yuwakojoa na mkojo yatiririka kwa tumbo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuona tumbo ya Mtume kuna mkojo yatiririka ya binti yake Rasul. Sasa watu wakashtuka, mamake akashtuka Zainab. Rasul akamwambia achana naye, leta maji. Akaosha Mtume sasa, akaosha Mtume sallam. Na siku moja alipokuwa akilia, Rasul akawa yamshika akiwa mdogo hapo, yamshika Umama, yamshika Umama. Ikafika wakati wa swala, Rasul ikabidi aswalishe na Umama yuko naye, akirukuu akisujudu yamweka chini, yasujudu naye, kisha akibeba, kisha akienuka yabeba, yasimama naye, amshikilia hivi akiswalisha watu, sallallahu alayhi wasallam. Huyu ndo Umama. Sasa asema hii pete aliyokuja naye aliletewa kutoka Najashi, tunajua kwamba nani yapewa, mmoja wetu ama Aisha, lakini baadaye akapewa Umama, akamwambia tahalli bihadhihi ya bunayya. Sasa huyu ndo Najashi. Sasa Jibril aliposhuka Rasul sallallahu alaihi wasallam akaambia masahaba, tuna janaza, tuswali swala maiti, lakini huyo maiti hayuko na sisi. Sasa hili ilikuwa ni jambo geni, haijawahi kutokezea. Na kwa maisha yake Mtume kuswali swala maiti ambaye hayuko ilikuwa haijatokezea, ilikuwa kwa An-Najashi peke yake. Ar-Rasul akasema, mata al-yawm rajulun salih, leo amekufa mtu mwema ambaye ni mzuri sana. Faqumu, enukeni, fasallu ala akhikum Ashama wastaghfiru lah, ndugu yenu Ashama ameaga, enukeni mumswalie na istaghfiru lah, na mumwombeeni Allah msamehe, kwa sababu mtu anaposwaliwa katika maiti huombewa maghfira ili Allah afanye nini? Amsamehe. Na mwanadamu haishi kuwa na msamaha, kila mtu hapa ana aibu yake, kila mtu ana makosa yake. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema istaghfiru lah, na muombeni Allah msamehe. Wa salla alayhi salata al-ghaib. Sasa hili ni jambo ambalo halijawahi sikika, na watu wameingia katika Uislamu, wako wengi katika mji wa Madina. Hasa wakiulizana, huyu ni wa wapi? Ambia huu ni Mwarabu, huu ametoka Afrika. Hasa ile ujinga ujahilia, na watu wamesilimu juzi hawa Waarabu Bado ile ujinga haujatokezea. Wakaanza kusema ya Rasulullah, nusalli ala abdin habashi, mja mtu kutoka Habash ndo twamswalia. Laiti ingekuwa wamezoea na wao jahilia wanatukuzana kwa Arabu. Maneno haya hayakutoka kutoka watu ambao wameleleka chini ya mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayakuwa maneno ya Abubakar na Umar na Uthman na Ali, la, ilikuwa maneno ya watu waliosilimu jana na juzi. Wakashangaa, nani huyu ambaye Jibril ameshuka kwa ajili yake? Nani huyu ambaye hayuko na sisi na tuambia tumuombee? Faqala sallallahu alayhi wasallam, sallu alayhi. Faqalu ya Rasul Allah, nusalli ala abdin habashi, tumswalia mja a slave kutoka Habash. Allah akashukisha aya, Allah akashukisha aya kueleza Najashi alikuwa ni Mkristo na hakuwa Mwarabu mwenzenu, lakini ana thawabu kiasi gani. Mwenyezi Mungu akasema, wa inna min ahli alkitab laman yu'minu billahi wama unzila ilaykum wama unzila ilayhim khashi'ina lillah la yashtaruna biayati llahi thamanan qalila ulaika lahum ajruhum inda rabbihim inna Allaha sari'ul hisab. Allah akasema kuna baadhi ya watu waliopewa vitabu, imma ni Wakristo ama ni Mayahudi, laman yu'minu billah, wanamwamini Mwenyezi Mungu, wama unzila ilaykum, na wanaamini Qur'ani iliyoshukishiwa kwenu, wama unzila ilayhim, na wanaamini vitabu vitukufu walioshukishiwa wao. Nani vitabu vitukufu walioshukishiwa? Ni Biblia, Gospel, Injil na At-Taurat. Wama unzila ilayhim khashi'ina lillah, na ni waja ambao wanamuogopa Mwenyezi Mungu. Na ishara kwamba wanamuogopa Mwenyezi Mungu, la yashtaruna biayati llahi thamanan qalila, wakiambiwa wafiche haki ama wakatae haki watapewa pesa, hawakubali pesa, hawanunui Qur'ani na wahi na mafundisho ya Mwenyezi Mungu kupitia pesa. Even if you give them the whole world, hawabadilishi dini ya Mwenyezi Mungu. Allahu akbar, Allahu akbar. Abdan Habashi, Allah yuwasema la yashtaruna biayati llahi thamanan qalila, hawanunui aya za Mwenyezi Mungu kwa thamani iliyokuwa ndogo ya kidunia. You give them anything in this world to change, they never change. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe hivyo. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe hivyo. Ulaika lahum ajruhum inda rabbihim. Hawa abdan habashi ana malipo mbele ya Allah jalla jalaluhu. Inna Allaha sari'ul hisab. Basi Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaambia watu waingie katika safu, watu wakaingia katika safu. Walipoingia katika safu, kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari, Jabir bin Abdullah asema anna nabiya sallallahu alayhi wasallam salla ala Najashi, alimswalia Najashi, na mimi nilikuwa siku hiyo. Fasaffana waraah, akamwambia njooni, simameni nyuma yangu. Tukiangalia mbele hakuna maiti, maiti yuko Afrika, Habash. Qala fasaffana waraah fakuntu fi safi thani au thalith, na siku hiyo nilikuwa katika hiyo safu, bali nilikuwa katika safu ya pili ama ya tatu. Asema Aisha radhiallahu anha, An-Najashi amezikwa Kiafrika, amezikwa kama Mkristo, amewekewa msalaba, lakini huku Madina wanamswalia kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Amemtuma Jibril na mwambia mtume wako, wewe na watu wako mswalieni ndugu yenu. Katika hali kama hiyo, asema Aisha radhiallahu anha, asema alipozikwa Najashi, Mwenyezi Mungu alijalia kuna nuru katika kaburi lake, kama ilivyokuja katika Sunan Abi Daud bisanadin hasan. Asema Aisha radhiallahu anha qalat lamma mata Najashi, alipokufa Najashi, kunna natahaddath, tulikuwa tukikumbushana na tukiambiana, annahu la yazalu ala qabrihi nur, katika kaburi la Najashi kuna nuru. Huyu ndo An-Najashi biikhtisar, na huyu ni mtu ambaye hakuwa na Waislamu mwenzake katika nchi nzima, yeye ndio Muislamu peke yake, na alikuwa na fursa ya kubadilisha dini, kuchagua dunia, lakini Allah amemsifu la yashtaruna biayati llahi thamanan qalila.
Wangapi leo wauza dini yao kwa mambo madogo? Wengi, sio? Tuwe katika wale ambao hata wakipewa lolote hawabadilishi dini ya Allah. Tumomba Allah tujalie imani yetu ifike hapo inshallah. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.